Naam, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 9 Agasti 23, napenda kuweza karibisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Katika kipindi chako hichi cha Amka na Magazeti leo hii inaanza kukufungulia kurasa kabisa na lile gazeti lako pendo, sio jingine, gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu tukianza kulinyumbua katika kurasa zake za mbele, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba mwalimu auawa kinyama, mtoto wake ajeruhiwa. Okay, hiyo taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam ambako mwalimu huyu aweza kuuawa kinyama na mtoto wake ajeruhiwa. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako nasema mwaka mmoja wa maridhiano Chadema na CCM. Uko nako safari ya mwisho ya Dr. Nola na Diana Sia. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, gazeti lako hili hili la Mwananchi. Huku nako wakazi Kunduchi wahoji fidia kupisha mradi wa mwendo kasi. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 8. Hapa inasemaje? Mageuzi kilimo uvuvi. Huyo ni Rais Samia atoa maelekezo mapya kuwainua wakulima, wafugaji, avutiwa na utekelezaji wa BBT, huku mbolea ya ruzuku na vifaa vya uvuvi vikitajwa na maziwa Victoria, Tanganyika, Nyasa kuongeza uzalishaji, huku wadau wakitaja mbinu za uzalishaji. Okay, hiyo ni mageuzi kilimo na uvuvi. Okay, Majira, gazeti huru la kila siku, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia avutiwa na bima ya kilimo NBC. Huku nako kituo cha utafiti polisi kushirikiana na TICD. Huyu ni mkuu wa kitengo cha utalii jeshi la polisi chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam DPA. Huyo ni kamishna msaidizi wa polisi ACP Rafael Mela amesema kuwa tayari zaidi ya taasisi 10 zimeshafika chuoni hapo kwa ajili ya kutoa mafunzo na kwa maofisa, wanafunzi na wakaguzi wasaidizi wa polisi, huku akimshukuru mkuu wa jeshi hilo IGP Camillus Wambura kwa namna ambavyo amewaunganisha na taasisi za elimu ya juu katika kufanya maboresho ya utendaji kazi unaoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Okay, na hapa inasemaje? Samia asema hatujafunga mipaka kuzuia mazao ni yanayouzwa nje, na amesema serikali inataka mfumo unaoeleweka, hivyo azipa taasisi 4 maelekezo azidi kukipa kipaumbele kilimo. Okay, tefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Azam Yanga hapatoshi leo ngao ya jamii. Hiyo ni nusu fainali ya kibabe, Fei Toto ahidi makubwa. Okay, na hapa tuona katika habari picha, hao ni wachezaji wa Azam na Yanga wakiwa uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga jana kukagua eneo la kucheza kabla mchezo wao wa nusu fainali ya ngao ya jamii utakaochezwa hii leo uwanjani hapo. Bila kusahau ligi kuu Zanzibar kutimua vumbi Septemba tarehe 9. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele nalo inatupasha kwamba fundi amewekwa kizimbani dai la kuhujumu EFD kuipa shoti serikali ya milioni 954. Okay, huyo ni fundi huyo. Kizimbani dai la kuhujumu EFD, mashine ya risiti kuipa shoti serikali milioni 954. Tepeno pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Huku nako Samia atoa maelekezo mapya uuzaji chakula nje, wafugaji Mbarali kulipwa fidia bilioni 26 kupisha hifadhi ruzuku ya mbolea. Naam, tefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa Okay, bado tuko na hili hili gazeti lako la Nipashe, huku nako Chalamila aongoza mamia kuaga miili ya dada watatu. Okay, hiyo ni Chalamila aongoza mamia kuaga miili ya dada watatu ambao waliweza kutangulia mbele za haki katika hiyo ajali, waliopata ajali ya gari. Naam, Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, tukianza na tetesi za mastaa majuu. Huyu ni Neymar ataka kurudi tena kuitumikia Barca. Okay, bila kusahau kazi ni kazi. Huyo ni Gamondi atoa sababu ugumu mechi ya Azam leo, lakini ajivunia kikosi imara na kipana ambacho kinaweza kumpa matokeo wakati wowote. Okay, naam. Uhuru kweli daima ndio gazeti ambayo naona hapa mezani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba agizo bei ya shilingi 85,000 iangaliwe upya kwa sababu ni mzigo kwa mkulima. Hiyo Dr. Samia atoa maagizo 8. Hiyo ni katika kupitia sherehe hizo, ataka ruzuku ya mbolea isiyomuumiza mwananchi, kujengwa bandari ya uvuvi, kudhibiti uvamizi. Naye Bashe akoshwa na kupatikana chakula cha kutosha. Ulega asema wakati wao ni kuajiri vijana wataalamu wa mifugo 3,500 hapa nchini. Okay, ni Rais Dr. Samia atoa maagizo 8-8, ni katika maonyesho ya 8-8. Okay, Uhuru unaotukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba 4 idadi ya timu zinazowania taji la ngao ya jamii mwaka huu, bila kusahau ni kivumbi leo, soka la hamia Tanga, mastaa waongeza mzuka Yanga, Azam hapatoshi, Simba na Singida, Big Star ni ubabe tu. Okay, na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndo gazeti ambayo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele, tukianza kulinyumbua kabisa hapa inatujuza kwamba Samia asema anataka tija ya kilimo, aagiza mfumo kuuza mazao nje, bei mbolea ipungue, ahimiza vijana soko la nyama, CCM yampongeza. Okay, na mtafano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Na Kassim Majaliwa aita vijana kuzitumia fursa. Okay, naam, Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba katika habari picha hiyo ni Yanga versus wanarambaramba kutoka kwenye jiji la Dar es Salaam pande za Chamazi. Azam leo ni kisasi kule Tanga. Okay, naam. Huku nako Simba wanasemaje? Onana aanza tambo Simba Sports Club. Okay, Wamachinga sauti ya wanyonge, Jumatano ya leo Agosti tarehe 9 mwaka 2023, katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Samia asema hatujazuia kuuza mazao nje. Asema hatujazuia kuuza mazao nje, hivyo afafanua kuwa serikali inaweka mfumo mzuri kuzuia manunuzi holela ya mashambani. Sasa wafanyabiashara wa nje watanunua kupitia mawakala wa ndani ikiwemo NFRA. Hivyo serikali ya dhamiria hifadhi ya chakula kupitia NFRA kufikia tani milioni 3 ifikapo 2030. Okay, na kunako Bashe Unguruma asema tunasubiri uwekezaji bandari kuinua kilimo hapa nchini. Asema atapunguza gharama za usafirishaji mazao ya kilimo kutoka dola 9,000 hadi dola 4,000 kwa kontena. Okay, hiyo ni kwa kontena. Wamachinga nikigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba kipa mpya Hussein Abba aanza kazi Simba Sports Club. Pia utapata hii orodha ya mastaa wakubwa duniani wanaopiga mpunga kwenye gazeti lako hili hili upande wa michezo na burudani. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele nao tukilinyumbua kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba wakulima msisahau kujiwekea akiba.
Rais Samia aeleza namna BBT inavyoitangaza Tanzania kimataifa. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Jamvi la habari tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Skudu Aziz Ki vita mpya Dar es Salaam Yanga African, ambapo leo kupiga dhidi ya Azam FC katika ngao ya jamii. Huku nako anasemaje? Hii hapa rekodi mpya ya Simba Sports Club. Okay, ukizama ndani utapata taifa na kiundani zaidi. Huku nako Mbrazili ambakiza Banda Simba juzi. Hiyo Simba juzi imeweza kumtambulisha kikosi kipya kwa msimu wa mwaka 2023 2024 ikiwemo mastaa wapya 10, huku winga huyo Malawi Peter Banda akinusurika kutemwa. Okay, naam, Jumatano hii ya leo Raia Mwema muungwana ni kitendo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu hapa linatujuza kwamba maumivu basi, serikali yachochea mzunguko wa dola sokoni kushusha bei ya mafuta. Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Kunako ndoa ya jinsia moja yashitukiwa, ni wapi? Ni ya pacha wa kiume aliyejigeuza binti akitumia jina la dada yake. Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kunako Samia asema kilimo, ufugaji, uvuvi wakombozi wetu. Nao bodaboda au wawa achunwa ngozi. Ni wapi imekuwaje? Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Gazeti lako la Raia Mwema muungwana ni kitendo kuhusu huyo bodaboda au wawa pia achunwa ngozi. Okay, naam, Raia Mwema muungwana ni kitendo kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inasema kwamba Tanga litakufa jitu. Huyo ni nyota wapya wa Yanga, Simba, Azam, Singida Big Stars wapania makubwa, Skudu Maxi Onana naye Fei Toto na Bangara Ulimwengu naye Kalino Gumzo. Okay, ni upande wa michezo na burudani. Okay, naam, baba lao huyu hapo mwana spoti kata kiu ya michezo na burudani nasema kwamba Mbrazili sasa mtaielewa Simba awapa majukumu mazito Saido na Chama. Bila kusahau mechi ijayo ni Simba versus Singida ambao ngao ya jamii itachezwa Agosti tarehe 10 ambayo itakuwa ni siku ya kesho. Bila kusahau UEFA leo Jumatano ni Panathinaikos versus Marseille saa 3 kamili usiku, mtanange huo utaweza kupigwa. Huku nako maneno kidogo tukutane site. Hiyo ni mechi 5 ambazo wameweza kukutana mahasimu wawili hawa kati ya Yanga na Azam, ambapo game la kwanza kukutana mahasimu hawa Yanga ilifunga bao 1 Azam, na mechi ya pili kukutana Azam ilifunga bao 2, Yanga ilimfunga Azam bao 3, na mechi ya tatu waliweza kutoka suluhu ya bao 2-2, na mechi ya nne Azam walifunga 1, Yanga kafunga 2, na mechi ya tano Yanga alitoka kipaumbele na goli 2, huku Azam wanadambadamba kutoka pande za Chamazi wakiweza kutoka kwa 0. Okay, na huku nako Mgunda afunguka fili kukaa benchi. Okay, na hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatano ikiwa ni Agosti tarehe 9 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa kuweza kusoma vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.